Mtazamaji popote pale ulipo, langu jina niite Omar Mwana Salum, na siku ya leo nimepata fursa ya kuweza kufika kwa Sheikh Sharifu Firdausi.
Siku ya nuru akakuja kufanya majambo makubwa sana, na tayari ameshatuagiza vijana wake tuweze kufanya utangulizi maalum kabisa uliokuwa madhubuti na uliokuwa mkubwa kabisa.
Kikubwa ambacho tunataka kuja kukifahamu kutoka kwake ni kuhusiana na jambo kubwa ambalo litafanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 2023 katika mji kasoro bahari.
Kikubwa kinahitajika tumeitikia, na katika balaa hilo linalokuja kufanyika katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, mfululizo leo tunaenda kujiweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unyenyekevu huo tunaenda kuupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hapa tunaizungumzia Morogoro, kwake Abdulhamid Fanani, mwamba wa Morogoro. Huyu ameamua kuandaa jambo adhimu sana katika mji wa Morogoro siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 2023.
Tunatakiwa hali ya kuwa tuna chini ya matatu manne, matano, sita.
Kikubwa ambacho tunakwenda kukifanya kule au ambacho kinakwenda kufanyika kule ni kuhusiana na watoto yatima.
Ukiyapata hayo, basi nyosha kidole chako utajijua hapo hapo tunaenda kufanya nuru siku ya nuru, shahari nuri,
Lakini niko na shekhe hapa, nataka kufahamu nafasi ya mtoto yatima kwa Muislamu, lakini pia yeye kama kijana mdogo ambaye ana makarama makubwa ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu, siku hiyo kuna kitu gani ambacho amekiandaa kwa ajili ya wana Morogoro?
shahari nuru, yaani ni nuru, siku ya nuru katika mwezi wa nuru iliyokuja nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asalamu alaykum.
Ndio tunaenda kufanya majambo makubwa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila shaka umenielewa kwa uzuri kabisa.
Tusemeni insha Allah.
Siku ya tarehe 7 kuna jambo kubwa katika mji wa Morogoro. Mwenyezi Mungu amekujalia karama kubwa sana, alhamdulillah kwa hilo. Mimi binafsi nakiri katika hilo, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata mwaliko rasmi kutoka kwa Abdulhamid Fanani.
Nyosha kidole chako na watu watai hapo, rejea Samani, unaweza ukaweka tai Allah mpaka tai hapo.
Kuna jambo gani ambalo unawaambia Morogoro ambalo utatoka nalo Dar es Salaam moja kwa moja katika kwenda katika mji wa Morogoro kuwafariji watoto yatima?
Kwa hiyo na wewe utanyosha kikombe yule mradi aweze kukuona
Tabaan, kwanza kabisa ieleweke kuwa kila mzazi aliyozaa,
hiyo ikawa
Naam.
wengine aweze tabaka
yani kila mzazi aliyokuwa na mtoto ifahamike na ijulikane kuwa huyo mtoto wake aliyokuwa naye au hawa watoto wake aliyokuwa nao, hao tunasema kuwa ni mayatima watarajiwa.
Naam.
Ndio mazoezi hayo
Sasa kama ni watoto wako hawa ni mayatima watarajiwa, umewaandalia mazingira gani baada ya wewe kutangulia watoto wako watakuja kuwasaidia nani?
tunafanikiwa mwezi wa nuru na kwa nuru ya Mtume Muhammad, pia usipokuwa serious na ukaipeleka na ukaisambaratisha
Inafahamika leo mayatima wanakula majalalani, mayatima wanadharauliwa, mayatima wananyanyasika, hali za mayatima hazisemeki.
hizo nuru zilizokuwepo alizoziteremsha Allah ndani ya mwezi huu, wallahi utaondoka pabaya.
Sasa kama wewe ulikuwa na desturi ya kuwafariji mayatima, kama tukio hili la tarehe 7 mwezi wa 10,
Lakini ukiweka
Naam.
ukamlilia Allah, na leo tunatakiwa tutoe sauti zetu kabisa, kwa sababu adhkari
wallahi ni tukio kubwa, na mimi binafsi huwa naalikwa sana katika matamasha mbalimbali, lakini katika
Ni kweli.
tunazozifanya zifikie kwa pamoja, na hizo
tamasha hili la Morogoro pale nadhani itakuwa ni mara yangu ya tatu
Naam.
tukiwa tumefikia, basi neema ya sauti tuitumie kupitia insha Allah, sababu Mungu
kuhudhuria kwenda kuwafariji watoto mayatima. Na kuwafariji watoto mayatima kama tadinu,
Naam.
anasema
utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa.
kisha
Na wema hauozi, wema huo huo hauwezi kusaulika.
na mema aliyo kucha uifanya
Kama wewe ulikuwa na desturi ya kuwafariji mayatima, wallahi hata baada ya wewe kuondoka watakuja watu watakaowasaidia watoto wako mayatima.
akafanya tuitumie sauti yetu leo kufanya adhkari
Leo yatima, hali za mayatima hazisemeki, kula yao shida, kuvaa kwao kwa shida, wanatengwa, wamejengewa majumba pembeni ya mji kabisa.
Allah. Sema
Sasa kwanza nimtie moyo ndugu yangu Ustadh Abdulhamid Al-Fanani na watu wake wote, kamati yake, lakini wadau wote ambao wanasapoti majambo kama haya ya kuwasaidia mayatima. Na hili ni katika jambo ambalo linahitaji sana kuchangiwa katika ardhi yoyote, mahali popote ulipo. Namba hii ambayo iko hapa, ambayo namba inatoka Abdulhamid Fanani, hii namba ambayo inapita hapa mbele ya skrini yako, tafuta Sheikh Abdulhamid Fanani, changia chochote ulichokuwa nacho, kwa sababu ukitoa utazidishiwa, na ukiwafariji mayatima utakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama yeye alivyosema kuwa mimi na atakayemfariji yatima, mimi na atakayemshika yatima, siku ya Kiyama tutakuwa hakadha, namna hivi. Mtume akaonyesha vidole viwili. Sasa wewe unatamani kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad, basi mbebe yatima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu yangu, yatima ana umuhimu mkubwa sana, na nyie mliokuwa na watoto mwelewe kuwa watoto wenu ni mayatima watarajiwa.
Okay. Sasa huyu Firdaus ni nani, Abdulhamid Fanani, unamzungumziaje kwa vitu hivi ambavyo anaviandaa takriban miaka 3 mfululizo anafanya katika mazingira ya kujitoa mwenyewe, ye mwenyewe, yani ukimchukulia kama alivyo, ni mtu wa aina gani?
Naam. Wallahi Ustadh Abdulhamid Al-Fanani ni ya miaka mingi najuana naye, Na ni mtu wangu sana wa karibu, kwa sababu hata mimi binafsi nashughulika na masuala mazima haya ya watoto mayatima, na zawiani kwangu hapa kama unaona unahudhuria sana ndugu yangu, unatizama, huwa nakusanya nguo hata Morogoro hii safari ya tarehe 7 mimi pamoja na kamati yangu tunakwenda.
Sawa. Naam.
Sasa huwa nakusanya nguo viroba vingi katika mihadhara, huwa nampelekea hata kama event hazijafika. Na hivi nimeandaa nguo nyingi sana sana, na washukuru wote waliochangia. Nimeandaa nguo nyingi sana ambazo nakusudia kuondoka nazo. Ustadh Abdulhamid Al-Fannani, wallahi mimi namshauri na katika dua zangu namuombea, kwa sababu kazi anayoifanya Sheikh Abdulhamid Al-Fannani ni kazi iliyowashinda matajiri wakubwa waliokuwa na uwezo, wanafadhili mipira, wanafadhili Miss Tanzania, miziki, matarumbeta na kadhalika.
Ni kweli.
Lakini aelewe kikulacho kimo nguoni mwako. Watapatikana wanafiki, washirikina, wanga wa kuweza kukatisha tamaa. Mwizi huyu anakula pesa, anajitia michango ya mayatima, ana lolote. Asiyasikilize maneno haya.
Sasa hawa watu ambao wanadhihaki hivi vitu ambavyo vinafanywa, wewe unawaambiaje?
Hawa tunasema ujue kwanza, ukiona mtu anadhihaki jambo la kheri, huyo ni mshirikina. Yaani mahala popote utakapo, kwanza hata wewe ukijiona una jambo zuri unalitukia, unalidhihaki, hivi kweli hapa kuna chochote, kuna maendeleo, wallahi wewe unakuwa ni mshirikina. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Washirikina wana roho mbaya na roho mbaya, yaani ukijiona wewe hasidi una roho mbaya, hupendi maendeleo ya mwenzako, wewe unakuwa ni mchawi. Moja ya siri ya masharti ya kuwa mchawi, sharti uwe na roho mbaya. Mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa. Mchawi anafufua maiti, analala nayo, anafanya nayo tendo la ndoa. Shekhe, hiyo ni mada nishaielezea. Masharti ya kuwa mchawi, kuna masharti 19. Moja ya masharti yao inabidi ukafufue maiti ya mtoto mchanga, uitie katika kinu, uipondeponde ule nyama yake. Sasa hawa siwasikilize, na nyie mliokuwa na roho mbaya, wallahi hakuna aliyefanikiwa kwa roho mbaya, hakuna aliyejenga kwa roho mbaya. Mwenye roho mbaya, ukijiona wewe una mind vitu vya kheri, basi ujue wewe umind Abdulhamid, unimind mimi Sheikh Sharif Firdaus, wewe unatafuta ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, vita vya baina yako na Allah utaviweza? Huwezi mapambano hayo, lazima utashindwa. Na Mwenyezi Mungu atuondolee mahasidi katika makazi yetu, katika riziki zetu, katika mipango ya kuwalea watoto mayatima ambao watoto hao Sheikh Abdulhamid Al-Fannani abagui.
Amen. Amen.
Kuna Waislamu, kuna wasiokuwa Waislamu. Siku hiyo utaenda kuwatizama. Lakini pia siku hiyo watu wa Morogoro niwaambie, mimi ninakuja kwa ajili yenu kuwafariji watoto mayatima, ninakuja na Ijumaa nitazungumza msikiti wa mkoa wa Morogoro pale, msikiti wa kadhi wa Morogoro, na mwaliko maalum pale, nitazungumza pale baada ya swala biaunillahi tabaraka wa taala. Lakini nina ujumbe mzito ambao nakwenda kusema siku hiyo ya mayatima. Nitakuwa na mada maalum ya kwenda kuisema, lakini pia tutakuwa na dua ya kumwombea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Ijulikane kuwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan wallahi ni rais wa kipekee. Hii ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amewaunganisha watu ambao walikuwa wamefarikiana, amewaunganisha Watanzania, anawasaidia Watanzania, ni mtetezi wa wanyonge. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 7 pia tutakuwa na dua kubwa sana ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, daktari rais wa wanyonge, mtetezi wa wanyonge, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Haya, wito wako sasa kwa wana Morogoro na watu ambao wako karibu na Morogoro kuliendea jambo hili unawaambiaje?
Watu wa Morogoro nasema ni bora ukubali kuacha mji wako, ni bora usahau chakula siku hiyo ya mchana kuliko kusahau siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 10 2023. Pale kongamano hili linakwenda kufanyika pale ukumbi wa Mumo katika chuo kikuu Morogoro cha Kiislamu.
Mwamumu. Naam.
Tuhudhurie pale kwa wingi, ndio ushuhudie watoto mayatima shida na tabu wanazozipitia. Watu wa Morogoro, sasa hii ni nafasi yenu. Wale matajiri wa Morogoro, hii ndiyo nafasi yenu. Matajiri wote duniani, ndugu zangu, popote ulipo, hii ni nafasi. Unaona unatapeliwa sadaka yako, ibebe siku hiyo uje uwakabidhi watoto mayatima pale pale kwa mkono wako.
Sawa sawa.
Wewe umesafiri kwa ajili ya fiesta ngapi?
Umeweka mafuta yako ukaenda mikoa mingapi kwa ajili ya kwenda katika majambo ya kidunia? Hebu safiri kwa ajili ya yatima.
Naam.
Maulana Sheikh Rajab Salim Al-Kushairi, mkuu wa hadhiri nchini Tanzania, katika mashairi yake mazuri hupenda kusema, tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa na baba na mama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama, kila kukicha uzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi huduma, kila kukicha uzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi huduma. Yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa ni baba na mama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama, kila kukicha uzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi huduma, kila kukicha uzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi huduma. Yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama.
Haya, mtazamaji popote pale ulipo, bila shaka umepata mengi kutoka kwa Sharifu Sheikh Firdausi kuhusiana na jambo kubwa ambalo litafanyika katika mji kasoro bahari. Hapa tunaizungumzia Morogoro, na ameweza kuimba kwa hisia kali sana mpaka ametamani kulia. Kikubwa hapa ambacho anakiona ni fadhila ambazo tunatakiwa kuwafanyia hawa watoto yatima, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Wewe mtazamaji, popote pale ulipo, kama unatuona kwa hivi sasa, basi tukuombe tuweze kushiriki pamoja katika hafla hii ambayo itafanyika pale Morogoro siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 2023. Mengi mazuri yatafanyika pale, lakini kama ambavyo ametuambia asubuhi, kutakuwa pia kuna mechi baina ya waandishi wa habari wa Morogoro pamoja na wanakaswida wa mji wa Morogoro, lakini pia shekhe ameweza kusema atafanya dua kubwa kwa ajili ya kuliombea taifa na mayatima kwa ujumla. Kwa kikubwa ni kushiriki katika kheri hii ili basi na sisi tuweze kupata manufaa katika kile ambacho tunatakiwa kufanya kwa watoto hawa yatima. Langu jina ni Omar Salum, hadi wakati mwingine, chao.